Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Yesu, watoto wa Mungu. Natumai mlikuwa mna siku nzuri yenye baraka, siku ambayo mliweza kumwona Mungu kwa namna ya tofauti, kwa maana nina hakika kila siku ya maisha yetu, popote tulipo, kwa namna yoyote tulivyo, huwa tunashuhudia uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Na kama hujawahi kushuhudia nguvu ya Mungu, utukufu wa Mungu, ukuu wa Mungu katika maisha yako, kipenzi changu, fumbua macho yako ya rohoni kwa kuendelea kuomba Mungu, kwa kuendelea kusoma neno la Mungu, kwa kuendelea kujinyenyekeza kwa Mungu, kufunga na kuendelea kuabudu na kusifu muda wowote, muda mwingi, ili uweze kuona kazi ya Mungu ikitendeka katika maisha yako. Ninaamini wote humu ndani tuna kibali, tuna mamlaka kila siku wanasema, kwa sababu tunaye Yesu ndani yetu. Hivyo inatupasa basi kutafuta utukufu wa Mungu kwa hali na mali. Basi baada ya kusema hayo, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yetu sote. Namshukuru Mungu kwa afya yetu, kwa afya ya miili na roho, kwa afya kwa ajili yetu na familia zetu na wapendwa wetu, na pia kwa kutushindia vita mbalimbali za kiroho na zile za kimwili, na kuendelea kutuimarisha kiroho, kumtafuta yeye na kutafuta ufalme wake. Namshukuru Mungu kwa kuwa yeye ndo alituweka mahali hapa akiwa na kusudi la kwamba kila mmoja wetu apate kumjua na kukua na kutoka hapo alipo kufika mahali fulani, kupiga hatua ili siku moja akapate kutoa shuhuda za kwamba Mungu amemtendea yaliyo makuu. Na ninaamini mpaka leo kuna watu mmekuwa kwa kiasi fulani, na wale ambao wanaendelea kumtafuta Mungu tunaendelea kuelezana, kupeana mwongozo ili na wewe ukapate kushuhudia nguvu ya Mungu katika maisha yako. Basi baada ya kusema hayo tena, sasa naomba niingie katika chambuzi. Naendelea leo, naendelea sura Mwanzo sura ya 12, 13 na 14. Naam, sasa Mwanzo 12 tunaona inafunguka kwa Abraham ama Ibrahim akipata wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akiambiwa atoke, aache mji wake na afate Mungu, aende kule Mungu atakapomwelekeza. Hiki kitu ukisoma tu juu juu unaweza ukachukulia poa tu, unaweza ukapita ukachukulia kitu kidogo, lakini this is a huge thing, yani kitu kikubwa mno, na tukisema tukidadavue tunaweza tukatumia siku nzima, lakini mimi nitachambua kutokana na vile Roho wa Mungu atakavyoniongoza. Okay, so kuitwa kwa Abraham na Mungu kumwambia aondoke aache mji wake amfuate ni sawa na wito ambao mtu yeyote anaweza ukaupata. Kivipi? Mfano wewe, kusudi la maisha yako, kusudi ambalo Mungu kaliweka kwenye maisha yako, labda ni kumtumikia Mungu. Na kumtumikia Mungu kuna namna nyingi sana za kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu si lazima ufanye kazi ya utumishi juu ya madhabahu pale. Ukawe pasta, mtume ama mwalimu, mwinjilisti, nabii, whoever between the kati ya hizo nguzo tano za kanisa. Kumtumikia Mungu, unaweza ukamtumikia Mungu hata kwenye biashara. Mfano wewe ni mfanyabiashara, unaweza ukamtumikia Mungu kwenye biashara yako, unaweza ukamtumikia Mungu kama ni mwanamuziki, unamuimbia injili, unaimba nyimbo za injili, unaweza ukamtumikia Mungu kwenye kitu chochote unachofanya. Mfano mimi na tasnia yangu hii naendelea kumtumikia Mungu nikiwa huko.
Tazama leo nina watu kama nyinyi, mpo mahali hapa mnasikiliza na kufuata miongozo ambayo ninatoa, lakini mmenijua kupitia nini? Kazi yangu. Yani hamjanijua kupitia kanisa, hamjanijua kupitia kitu kingine chochote, bali tasnia yangu. Kwa hiyo mimi namtumikia Mungu kupitia kile ninachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo huo ni wito ambao Mungu kaniita na mimi nikaitika. Kwa hiyo pale unapoitwa, binti wa Yesu, kijana wa Yesu, unapoitwa, wito wa Mungu ni kitu kikubwa sana. Kwanza ni neema kubwa mno kwa mtu ambaye atapata wito. Ni neema kubwa kupata wito kutoka kwa Mungu kama ilivyokuwa kwa Abraham. Kwa nini nasema hivyo? Kwa maana kwamba Mungu tayari ameandaa kusudi lililo kubwa sana juu yako. Na hilo kusudi Mungu amekusudia kulifanya litokee, uliishi. Na ndo maana anakuita, na unachotakiwa kufanya ni kuitika. Na kuitika sio abe, naam, no. Ni kutii kile ambacho Roho wa Mungu anasema na wewe. Maana Mungu hatakuja mwenyewe personally. Siku hizi hatuna neema hiyo, ni wachache sana wana hiyo neema ya kwamba Mungu atakutokea live kama alivyomtokea Abraham ama kama alivyokuwa anawatokea manabii wake na mitume wake na enzi hizo. Wito tunaopata sisi siku hizi ni ile sauti tunayoisikia ndani yetu ambayo ni ya Roho Mtakatifu. Na unaisikia vipi hiyo sauti? Utaipataje hiyo sauti? Utamsikia vipi Mungu? Narudia tena. Unapompokea Kristo na kukiri ya kwamba yeye ni Baba, Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana ya kwamba umekataa kazi za shetani, umekataa ufalme wa shetani, umekataa kila kitu kinachomhusu shetani na giza lake, na hivyo umejitoa kutoka gizani na kuingia nuruni ambako ni kwa Mungu, ambako Mungu ameamua kukupeleka wewe na usimame katika utukufu wake, usimame katika nguvu yake, usimame katika ukombozi wake. Hivyo basi, kama unaliacha giza na kuingia nuruni na kumpokea Kristo aishi ndani yako, maana yake basi ya kupasa unyenyekee, ya kupasa uwe mtiifu, ya kupasa ujitoe muhanga, yani ugharamike katika kuitafuta sauti ya Mungu, katika kutafuta uwepo wa Mungu na Roho wa Mungu ajae ndani yako ili upate kusikia sauti yake, ili apate kukutumia, apate kukuongoza, apate kukupa maelekezo na wewe ufate uweze kufika kwenye kusudi lako na umtumikie Mungu. Haleluya. So, utakuwa vipi? Utamsikia vipi Roho wa Mungu? Narudia tena, kwa kusoma neno la Mungu, kwa kuishi ndani ya Mungu, kwa kuwa mnyenyekevu na kulisoma neno lake, kuomba Mungu, jamani, kufanya ibada, kuishi katika utakatifu. Acha masuala yote ya gizani, maana yake uache dhambi zile ndogo ndogo na hata zile kubwa. Kila siku nasema kujitia huzuni ndani yako, kujitia hasira ndani yako ni moja ya vitu ambavyo vinaondosha uwepo wa Mungu, ama vinazima ile nguvu ya Roho wa Mungu ndani yako, vinazima ule moto ambao Mungu anakuwa ameuachilia ndani yako wa Roho wa Mungu. Kwa sababu Roho wa Mungu ama uwepo wa Yesu Kristo ndani yako, uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako ni moto. Ni moto. Na ndo maana ukiwa umempokea na umejazwa na Roho Mtakatifu ndani yako, ni moja ya kibali kikubwa sana cha kushinda nguvu za giza. Ni kibali kikubwa sana unakuwa umekipata. Hakuna nguvu ya giza ambayo itasimama dhidi yako ever. Trust me. Kwa sababu ndani yako unakuwa na moto, ndani yako kunakuwa na kitu ambacho hakuna roho wa giza anaweza kasogea, hakuna mchawi anaweza kusogea, hakuna nguvu yoyote. Yaani nakwambia mamlaka kwa mamlaka ya giza yote itakuwa inakuheshimu na kukuogopa. Hivyo Kwa mantiki hiyo, unakuwa umetangaza vita rasmi na ulimwengu wa giza. Kwa mantiki hiyo, watatafuta vijisababu, watakutafutia vijinamna, majaribu madogo madogo ya kukukwaza tu, ya kukusononesha, kukutia hasira, ili ule moto upungue nguvu, ule moto ufifie, na wao wapate mwanya wa kuingia na kukuteka nyara. Mtoto wa Mungu, mtoto wa Yesu, nisikilize kwa makini. Wewe ambaye uko kwenye hii group, wewe ambaye unasema unaomba Mungu, huoni ukipata unafuu, unaomba Mungu, huoni ukiona kumuona Mungu katika shida zako. Wewe unayesema umempokea Kristo, wewe unayesema umejazwa Roho wa Mungu, unaweza kusoma Biblia, unaweza kuomba, na bado unapitia nguvu za giza zinakuandama, nguvu za giza zinakuandama. Yesu Kristo anasema endelea kumtafuta, endelea kujaza nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, kwa maana umeipooza, kwa maana umeififisha, kwa maana umeipunguza, kwa maana umefungua milango na shetani ameweza kukutumia. Kama wewe ni mtu unaishi kwenye wokovu, una Kristo ndani yako, lazima ujazwe Roho wa Mungu. Roho wa Mungu atakuongoza, Roho wa Mungu atakupa kibali cha kushinda nguvu zote za giza. Kama leo unasumbuliwa na nguvu za giza, maana yake hauna nguvu ya Roho wa Mungu ndani yako. Maana ya kwamba ule moto Mungu ambao aliuachilia ndani yako na kukujaza Roho wa Mungu umefifia ama umezima kabisa. Roho wa Mungu kakaa pembeni. Ni kwa nini? Kwa sababu haujachochea ule moto wake, haujachochea kwa maombi, haujachochea kwa sifa na kuabudu, haujachochea kwa kufunga, haujachochea kwa kusoma neno la Mungu, haujauchochea kwa kumuomba na kujinyenyekeza kwa Mungu, haujauchochea kwa kufanya mambo ya kumpendeza Mungu na kuishi katika nuru na kuacha giza moja kwa moja. Maana yake ni kwamba moto umeuzima wa Roho Mtakatifu na hana nguvu ya kukuprotect. My darlings, unapokuwa na Roho wa Mungu, mchawi anakuogopa, jini linakuogopa. Hakuna nguvu ya giza itakayokuwa na mamlaka juu yako. Trust me. Na utaisikia sauti ya Mungu kwa wepesi kabisa. Mungu atasema na wewe, atasema na wewe, atakuita jina lako utasikia. Atasema na wewe, atakwambia leo usitoke. Atasema na wewe kwa njia ya njozi, atasema na wewe kwa njia ya sauti, atasema na wewe kwa njia ya vitendo, na wewe utaisikia sauti yake, utaona vitendo vyake, na ndoto utaikumbuka na kuielewa, na utafata maelekezo anayokupatia Roho wa Mungu. Haleluya. Roho wa Mungu ana namna nyingi za kusema na sisi. Unaweza ukasema mimi sijawahi kumsikia Roho wa Mungu, lakini kumbe anasema na wewe kwa vitendo. Anasema na wewe kwa vitendo. Anasema na wewe kwa vitendo. Umeandaa safari, mara ghafla kitu kimetokea, unaanza upya kufanya, kujiandaa ama vipi, unarudi nyuma. Appointment yako labda ilisema saa 5 asubuhi, wewe umejiandaa saa 3 kamili, saa 4 kamili uko tayari, unataka kuanza safari, mara kitu kimetokea, una gaili kuondoka, unafanya hicho kitu. Mara kidogo kitu kingine kimetokea, mara kidogo uzito fulani umeingia, mara kidogo hiyo safari Mungu anakuambia achana nayo. Haleluya. Si shetani. Kama una roho wa Mungu, shetani hana mamlaka. Hana uwezo wa kusema na wewe, hana uwezo wa kuzuia safari yako. Kama una roho wa Mungu, huyo ni Mungu anajaribu kusema na wewe kwa njia ya vitendo. Amen. Kuna siku mimi nilitakiwa kumpeleka mtu fulani hospitali. Nilikuwa nimejitolea kabisa, nishamwahidi, nikamwambia nitakupick sehemu fulani, tuta drive mpaka pale hospitali, nitahakikisha unapata huduma na kutoa hapo na kupeleka nyumbani. Sawa sawa. Muda umefika. My darling, naomba msikilize kwa makini. Mungu anasema na wewe kwa vitendo. Sikiliza kwa makini. Muda umefika. Napigiwa simu na huyo mtu, niko mahali fulani ninakaribia. Mimi nasema okay, yani utanikuta nimeshafika mahali hapo.
Hamna shida. Sawa sawa. Nimemaliza kujiandaa, nimeomba Mungu. Kawaida yangu lazima nimshukuru Mungu kwa siku hiyo, nimkabidhi Mungu siku yangu yote, namwambia Mungu utakapo kwenda wewe ndipo mimi nitakwenda. Hii ratiba yangu hii iliyopo hapa si kitu, ratiba inayonifaa mimi ni ya kwako Baba. Kwa hiyo nitafanya kile utakachoniambia mimi nifanye. Nitakwenda utakaponiambia niende. Nitazungumza na yule utakayeniambia nizungumze naye. Baba utanifunulia yule utakayetaka nifunuliwe yake. Baba hivyo namkabidhi Mungu siku yangu. So nikamaliza kuomba, nikatoka nyumbani kwangu, nafika yani mimi nyumbani kwangu nilipo ni compound, same compound na kwa mama. Kwa hiyo nikaa funguo yangu tunapaki sehemu okay, sehemu tunapoweka magari ni nje ya nyumbani kwa mama. So funguo yangu huwa inakaa pale nyumbani kwa mama just in case she want to leave, kabla mimi sijatoka, gari yangu itolewe yeye atoke. So nafika kule naulizia funguo, sioni. Kumbuka hapo nimesalia na dakika kama 5 tu niende nikampike huyo mtu. Nauliza jamani, funguo zangu ziko wapi? Naambiwa hazionekani, ila fulani alitoa gari yako ili atoe gari ya mama apeleke chakula. Mamangu ni mpishi wa function mbalimbali, apeleke chakula sehemu fulani. Nikasikia sauti inaniambia funguo kaondoka nayo kijana aliyetoa gari, mpigie. Nikampigia, halo halo, jamani natafuta funguo, umeweka wapi? Kujisearch yule mtu anajikuta na funguo. Uliza yuko wapi? Yuko wizara ya nani, ofisi ya waziri mkuu, ndio chakula kilikuwa kimepelekwa. Mimi niko Ubungo Kibangu. Jamani, distance hiyo naipata saa ngapi funguo? Yule mtu yuko tayari kituoni ananipigia simu, nimeshafika. Uko wapi? Nimemwambia nakuja, tulia. Sikuwa nimemwambia kwamba funguo imepotea. Najua nina spare key ndani, okay? Si ndio watoto wa Mungu, lazima uwe na spare key ndani na ninajua ilipo. Nikasema nikimwambia mtu yote afate hatoiona. Nikarudi mwenyewe nyumbani kwangu, nikapekua nilipoiweka. Haikuwepo. Amen. Haikuwepo ile funguo. Nikasema why is this? Na huyo mtu nitakiwa nikutane naye toka jana yake. Kuna mzigo nitakiwa nimpatie. Nikawa mzito. Kwanza hata hiyo mzigo wenyewe ulikuwa ni pesa. Nimetafuta sehemu ya kutoa nimekosa. Na mimi nilikuwa mzito kwenda kumpelekea. Nikamwambia nitakupa kesho, kesho tunakutana na kupeleka hospitali. Sawa sawa. Na hiyo siku tena ikashindikana. Haleluya. Baada ya matukio yote hayo, nasikia sauti ya upole inaongea na mimi. Inaniambia, wewe si umesema utafata kile ninachokwambia mimi? Pale nitakapokupeleka, ratiba yako si ya kwangu. Mwambie huyo mtu yale yaliyotokea. Nikampigia yule mtu simu, nikamwambia, I say kimetokea hiki na hiki na hiki, lakini ninavyoona hapa haya mambo yote hayajawahi kutokea na si kitu cha kawaida. Huyu kijana huwa anatoa hii gari na siku zote huwa anaacha funguo yangu hapa. Leo kaondoka na funguo, ni kitu cha uzembe ambacho hajawahi kukifanya. Hilo la kwanza. La pili, funguo yangu ya spare najua ninapoiweka. Leo siioni. Hiki kitu si cha kawaida. Naomba wewe unasemaje? Kabla ya yote. Nikamwambia wewe unasemaje? Akasema kweli. Nikamwambia basi sikiliza. Mimi naomba tu nikusaidie kitu. Angalia hapo kwa wakala yoyote, nitumie namba ya Tigo Pesa ama namba yoyote ya Tigo Pesa, mimi nitoe pesa hapo, uchukue Uber uende. Sawa. Kafika kwa wakala, kamwambia wewe kuna mtu anataka kutoa pesa. Akamwambia hatutoi pesa ya mtu ambaye yuko mbali. Huyo mtu anataka kutoa pesa aje hapa hapa. Akanipigia akaniambia hivyo vigezo. Nikamwambia na wewe kwa nini umeongea? Si ungemwambia tu mimi nataka kutoa pesa, au ungenitumia hiyo namba alafu mimi ningetoa, ningekwambia tayari wewe unaniambia nimetoa pesa, jina langu ni hili. Akasema ndio hivyo. Nikamwambia kwa nini haya yote yanatokea? Sasa na yeye ni mtu wa Mungu, akawa ameshasoma hizo signs, akasema au basi ngoja tu mimi niende, usijali, ngoja niende. Akaondoka. Sikwenda huko kwenye nani, lakini mwisho wa siku kuna sauti pia iliniambiaga kwamba natakiwa kwenda nyumbani kwake huyo mtu, kwa sababu kuna hiyo, yani hiyo pesa itakiwa ifanyike dili fulani. Sio dili actually, kuna kitu nilikuwa nanunua kupitia yeye. Kwa hiyo Mungu aliniambia hiyo pesa ya mwisho nisimkabidhi kupitia simu, nisimkabidhi njiani aende mwenyewe, niende mwenyewe mpaka nikaone hilo tukio wakati linafanyika. Kwa hiyo siku hiyo nitakiwa tu niende nyumbani kwake nikaangalie hilo wakati hiyo transaction inafanyika, kwamba okay, malipo yamefanyika, hii kitu imekamilika. Ndicho hicho kilichofanyika. Sikumpeleka hospitali, mwisho wa siku tukaenda kwake. Nafika kwake, kuna scenario moja sikuielewa. Yaani design kama yule mtu alifanya dili ya kunitapeli. Kwa hiyo kumbe yule mtu Mungu alikuwa anamwadhibu kwa kitu ambacho alienda kinyume na mimi. Umenielewa? Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka kufunua yote yale, kunionesha mimi, na njiani alikiri mambo mengi mengi, aliakiri njiani, ambayo mimi baadaye nikaja nikaelewa, nikaunganisha dots, nikawa nimeshaelewa. So my point here is, Mungu anasema na wewe hata kwa matendo. Kwa hiyo muwe mnasikiliza, muwe mnasikiliza nafsi zenu, muwe mnasikiliza miili yenu. Saa zingine unahisi uzito tu kutoka ndani. Mimi huwa natii sana sana sana, yaani nahisi uzito tu na safari ya muhimu. Saa zingine na safari hata ya kazini, lakini unaweza ukakuta okay, usipoenda siku hiyo haina effect. So natii, nakaa zangu ndani, namwambia Mungu ulichoniwekea hapa ndani, nasema asante. Na siku ya leo nitatumia tu kusoma neno lako, kukuomba wewe na kukusifu na kuabudu. Na kweli that's what I'm usually doing. Basi bwana. So huyo ndio Roho Mtakatifu. Sasa ndugu yangu, ukijiona ya kwamba unasoma neno la Mungu huelewi, jua Roho wa Mungu ndani yako hayupo. Ukijiona ya kwamba unapita kwenye shida na majaribu ya roho za giza na uchawi na nini, jua ya kwamba Roho wa Mungu umemzima. Ukiona ya kwamba unaandamwa na mavitu yasiyoeleweka eleweka, na labda ulishasikia kitu kinakwambia usiende sehemu fulani, wewe ukaenda na ukapatwa na majanga, jua kwamba unaongeleshwa na hiyo sauti ni ya Mungu. Jamani, tuitii. Utafanya nini sasa kuuwasha moto wa Roho Mtakatifu? Narudia tena, kuna mambo lazima ugharamike, lazima ugharamike. Yaani Wakristo wa sasa, watu wa Mungu wa sasa, tunaogopa, sijui tunahofia nini, sijui tunajiona sisi ni aje mpaka tunashindwa kugharamika jamani. Maana wokovu, Mungu anataka ugharamike, unyenyekee ili akujaze, ili asogee karibu yako. Sasa wewe mtu unasema eti mimi kutokana na kazi yangu nashindwa mwenzenu kuomba, nashindwa mwenzenu kufanya nini? Gharamika, jitese. Gharamika, funga. Jamani mimi mwenzenu siwezi kufunga, sijui nini. Gharamika, funga, jitoe. Jesus. Jitoe, jinyenyekeze jamani. Mungu wetu anataka ujinyenyekeze, umtafute kwa nguvu na Abraham aliitika, aliacha familia nzima, aliacha mji aliokulia, aliozaliwa pale, aliacha kila kitu. Huko ni kugharamika. Kama Yesu Kristo mwenyewe aligharamika kwa kupigwa, kwa kuumizwa, kwa kuteswa, kwa kuuliwa msalabani. Hivi wewe leo Yesu Kristo angekuja tu ukawa unasikia stori zake, bwana kuna Mungu, kuna mwana wa Mungu alikuja hapa duniani, amekuja zake akatangaza injili akasepa, akapaa mbinguni. Hivi wewe ungeokoka? Lakini leo unasikia kwamba Mungu, mwana wa Mungu alikuja duniani, aliishi maisha haya, alizaliwa kwanza kwenye zizi la ng'ombe. Baada ya kuzaliwa aliteseka, aliishi maisha haya ya kimaskini. Baada ya kufika umri fulani alisalitiwa, alikanwa, aliteswa, alipigwa, alichomwa, sijui alitundikwa msalabani, akachomwa na mkuki, mateso yote yale, akavuja damu pale msalabani, akaitwa majina yote. Lakini alivyokufa msalabani alikukomboa wewe.
Akapaa mbinguni akarudi kwa Baba. Pale msalabani alikuahidi kwamba yameisha yote, kwa sababu wewe umekombolewa kupitia kifo chake. Kupitia damu yake utapona, kupitia damu yake utawin vita, kupitia damu yake, kupitia jina lake lenye mamlaka na kushinda majina yote, utaweza kuharibu nguvu za giza. Kupitia jina lake unaweza ukawin kila kitu. Kupitia jina lake unaweza ukawa mtu wa tofauti. Hey, lazima utautafuta wokovu uokoke, kwa sababu Mungu mwenyewe alikuja duniani na kugharamika. Wewe ni nani usijigaramike, usigaramike kwa ajili ya Mungu? Wewe ni nani? Unasema huwezi kufunga, unasema huwezi kupraise, huna muda wa kusali. Wewe ni nani? Unashindwa kulala masaa matatu manne, uamke, ugaramike kuacha usingizi wako, kuacha kitanda, ukae chini, upige magoti, uombe Mungu, usifu, uabudu, usome neno la Mungu with a consistency. Yani kila siku uwe una ratiba fulani umeitenga kwa ajili ya Mungu wako, na isitokee tu bahati mbaya ukasema, oh, leo nina muda, ngoja nisome neno la Mungu. Leo nina muda, leo hebu ngoja niombe. Wewe. Kwa design hiyo hakuna roho Mungu ataishi ndani yako. Hakuna nguvu ya roho Mungu itaishi ndani yako. I am telling you. Hakuna. Na hautokuja kuisikia sauti ya Mungu ever, na kuahidi. Na kuanza kujua kwamba roho wa Mungu yuko ndani yako, sign ya kwanza ni kunena kwa lugha. Yani one of the signs, one of the best signs ni kunena kwa lugha. Haya. Nimeamua kusoa, yani Mungu kanigusa kutoa hicho kipengele cha Roho Mtakatifu makusudi ili upate kuelewa alipoitwa Abraham, alisikia, alitii wito, alinyenyekea, aligharamika ili kufunga safari na kufata na kuitika wito wa Mungu ili kusudi la Mungu aliloliandaa juu yake liende likatimie. Kwa sababu tunaona Mungu tena anatengeneza kusudi jingine kwa mtu mwingine ambaye ni yeye Ibrahim au Abraham. Kwa hiyo anachukua ndugu yake Loti, anamchukua mke wake ambaye ni Sara, ambaye hakuwahi kushika mimba. Wanatoka na hapo, kumbuka baba sio alikuwa na miaka 70, sio 50, na sisi ni 70. Wakatoka pale na Loti wakiwa watatu na mali zake na vitu vyote ambavyo alikuwa navyo na miliki, wakaanza safari kuelekea ambako Mungu alikuwa anamuelekeza aende. Akafika sehemu ya kwanza Mungu ambako alimtokea, akamwambia, hii unaona hapa nitakupatia wewe. Hii Kanaani hapa ni kwako. Hapa ndipo ambako taifa lako litakuwa. Hapa ndipo ambako nitatengeneza taifa lako, litaishi hapa. Baada ya kutoka kutokewa na Mungu hapo, Abraham alijenga madhabahu. Alijenga madhabahu ya Mungu. Madhabahu manake nini? Kujenga madhabahu manake nini? Ni kuthaminisha ule uwepo wa Mungu, kuthaminisha ule utukufu wa Mungu ambao umekutokea, ambao umekushukia kwa wakati huo. Na kwa upande wangu mimi, nikipata jambo, yani mfano Mungu kanijalia kitu fulani kwa kujigaramisha, mara nyingi kwa kufunga, huwa nikifunga kwa ishu fulani nitatoa sadaka. Nikifunga kwa kitu fulani nitajinyenyekeza, nitafanya kitu kwa ajili ya Mungu. Hapo ndio kujenga madhabahu. Yaani unatengeneza madhabahu yako kwa kile kitu ambacho umeomba na Mungu, na Mungu ameshajibu kwa ajili ya hicho kitu ambacho umeomba. Kwa hiyo umefunga wewe, Zile sadaka ninazowaambieni, nimewaambia mtafute mtu ambaye ataweka madhabahu kwa ajili yako, mtu ambaye atagharamika kukuombea, mtu ambaye atagharamika kusimama na wewe kukuongoza vyema. Sehemu ambako una uhakika hapa nikiachilia, nikitoa sadaka yangu nimetengeneza madhabahu yangu. Hiyo ndio maana ambayo hata Luti, huyu Lutu naye sijui Luti kanikaa, ndicho alichokifanya Abraham. Mara ya kwanza kutokewa na Mungu akajenga madhabahu, na mara ya pili pia alimtokea Akajenga madhabahu. Kila wakati akiwa akitokewa huwa alikuwa anajenga madhabahu. Na maana ya kujenga madhabahu ndio hiyo, kutoa sadaka ambayo itaanza kuthibitisha kile ambacho ulikuwa umekifanya na Mungu, ama umejisogeza kwa Mungu, au umemuona Mungu mahali pale au katika kitu hicho. Ila kwa wakati huu sasa sisi hatuwezi kumuona Mungu moja kwa moja. Tunamuona Mungu kupitia maombi yetu, tunamuona Mungu kupitia sala zetu. So tunajenga madhabahu yetu kupitia sadaka. Haya, tunaona Abraham amejenga hayo madhabahu. Abraham baada ya hapo kuna njaa kali ilitokea, akaenda Misri. Sasa kufunga hiyo safari kwenda Misri na mke wake Sara, Sara alikuwa ni mrembo. Mungu kwa kweli alimfinyanga. Kwa hiyo alikuwa ni mrembo kweli kweli, na mume wake Abraham alijua. Kwa hiyo akaamua kuingia katika kutengeneza uongo kwamba Abraham aseme Sara ni dada yake, ili asitengeneze uadui kati ya wageni kule ugenini anakoenda. Ya kwamba ikitokea amependwa Sara akajulikana kwamba ni mke wa mtu, asiuliwe yule Abraham. Kwa hiyo akatengeneza huo uongo ili apate kusurvive. Na ule uongo bwana ukazaa kweli matunda ya uongo, maana Farao alipata habari ya kwamba Sara ni mrembo sana, kuna mgeni amefika mrembo atakufaa. Na kweli Farao akaenda kwa Abraham akaomba kumchukua mwanamke yule akidhani ni dada yake, na akamtajirisha sana Abraham. Umeona sasa Mungu alivyo, anaweza akatumia njia fulani kukuweka mahali fulani, akakutupia katikati ya mbwa mwitu hapo, lakini nia yake inakuwa ni kukatika kukubariki wewe, kukunyanyua wewe. Kwa hiyo usije ukaona kwamba uko mahali fulani ukawa unaona mazingira labda ya kazini ni magumu sana, mazingira ya hapa mbona mimi siwezi jamani, Mungu nisaidie nipate kuenda sehemu nyingine. Mungu kumbe anakutengeneza hapo ulipo. Mungu kumbe anataka kukubariki kupitia hapo ulipo na kupitia hao hao watu ambao ni wabaya kwako, ni watesi kwako, ili akubariki, ili na yeye ajitwalie utukufu wake. Sijui umenifahamu? Katikati ya hao mbwa mwitu anakuweka hapo. Ehe. Na ndivyo alivyofanya kwa Abraham. Alimpeleka Misri ili atajirishwe. Maana Farao alimtajirisha hasa kwa kumchukua Sara. Lakini angalia Mungu alivyokuwa mtetezi kwa watu wake. Yule Sara hakuguswa na Farao. Kitendo cha Farao kumweka tu nyumbani kwake, yaliibuka magonjwa, aliumwa yeye mpaka vijakazi wake. Sijui umenifahamu? Yeye mpaka wafagizi wa hekalu lake wote waliumwa. Kisa kulikuwa kuna kitu ambacho hakikutakiwa kuwepo mule ndani. Ilikuwa ni haki ya mtumishi wa Mungu, ni mke wa mtumishi wa Mungu. Ndipo naye akagundua, akamwambia, we Abraham, mbona umenidanganya, huyu ni mke wako, umenipa mke wako. Akamwambia, mimi ningekwambia usingeniua wewe. Kwa hiyo nitaka ujionee mwenyewe. Akamwambia, haya, chukua mkeo. Na Abraham baada ya kuona hivyo akafungasha yeye na Loti, hao wakaondoka. Lakini sasa baada ya kwamba kutoka kule walikuwa na mali nyingi sana walizopata kutoka Misri. Loti akaingiwa na, yani okay, hapa nataka kueleza kitu. Unapobarikiwa, unapoiona neema ya Mungu na kupata mali na ikawa imetokea katikati ya wanafamilia au katikati ya marafiki, kuna ingiaga hapo shetani lazima aingie hapo kati, lazima. Tunaona Loti na Ibrahim au Abraham wanaingia katika sintofahamu kiasi kwamba sasa inafikia point Abraham anakuwa na nini? Anakuwa na anaongozwa na roho wa Mungu. Yaani ukisha kuwa na roho wa Mungu Bwana, unakuwa na hekima hata za ziada na busara. Alichofanya akamwambia, baba, tugawane tu hizi mali, chukua wewe na mimi nichukue za kwangu, mimi nitabaki hapa, wewe kama unaenda nenda. Loti aliondoka akaenda Sodoma, akamwacha ndugu yake pale. Na ilikuwa ni heri kwa sababu kama wangeendelea kukua pamoja, kuendelea kukua pamoja na zile mali, lazima ingefika point wangeingia uadui. Kwa hiyo kwa hekima ya Abraham ambayo bila shaka aliongozwa na Mungu, akambakiza pale makusudi, kwa sababu kumbuka Mungu alikuwa na kusudi na Abraham awepo pale maeneo ya Kanaani kwa makusudi ili aje aweke agano na yeye. Kwa hiyo akatumia njia ya kuwaseparate yeye na ndugu yake ili amwache yeye peke yake pale na kusudi lake litimie. Kwa hiyo inapofikia point wewe unajikuta unapoteza marafiki ambao ulikuwa nao karibu, umepata wokovu sasa, unaanza kumjua Mungu, unaanza kukua kiroho, alafu ghafla unaanza kupoteza watu ambao walikuwa karibu yako. Don't worry, yani usiogope, ni Mungu anakuwa anakutengenezea mazingira ya wewe kutimiza kusudi lako kwa namna ile ambayo yeye anataka kukutengeneza. Sasa usianze kuogopa yeye ukaanza kumwomba Mungu tena, jamani, rafiki yangu huyu nilimzoea, ama huyu alikuwa ni partner business wangu, business partner wangu na nini, Mungu sasa nirudishie, Mungu niweke. Sema Mungu asante, kwa maana ninaamini katika wewe, ninaamini katika kuongozwa na wewe. Unaombea Mungu asante, niletee wale ambao watakuwa sababu ya mimi kupiga hatua kuelekea kwenye kusudi langu. Okay? So hivyo ndivyo ilivyotokea kwa Loti na Abraham. Loti akashika njia akaenda kivyake na Abraham akaenda kivyake. Na baada ya Loti tu kuondoka, sasa Mungu anamtokea tena Abraham, anampa Kanaani, anamwahidi, anamwekea ahadi pale ya kwamba huu mji ninaenda kukupa wewe. Yaani hapa litakaa taifa ambalo ni la kwako. Sijui umenifahamu? Anamwahidi, Mungu anamwahidi na kumuonesha Kanaani na anampandisha mlimani, anamwambia hebu tizama, hii ndio nchi yako. Yaani hapa nimekupa wewe, hapa ni kwako. Basi akiwa pale maeneo hayo alipokuwepo ambako Mungu amemweka, ghafla anapata habari ya kwamba, kwa sababu hapo katikati kulikuwa kuna mapigano kati ya falme na falme, kuna wafalme watano walikuwa wanapigana vita hapo, wakashinda, wakashindwa, watu yani ikatokea mbabe wao ndo akaibuka kidedea, akavamiaga na Sodoma. Kufika Sodoma, one of the victims ambao walichukuliwa na huyo nani mfalme alikuwa ni Lot. Loti alichukuliwa yeye, wake zake, wanawake zake na mali zake kutoka Sodoma, akachukuliwa na huyo mfalme. Huku nyuma, umeona sasa kusudi la Mungu sasa, eh? Sikiliza kwa makini. Akatokea mtu alipotokea, akaja kumpa habari Abraham kwamba bwana, nduguyo huko kachukuliwa mateka na mfalme fulani. Abraham, kumbuka, ni tajiri wakati huo, anajiweza, ana watu wake wa kutosha. Kwa hiyo akachukua watu ambao wanajiweza katika kupigana, akachukua hilo jeshi lake mbio, akaenda kumuokoa Loti. Kumuokoa Loti, alimshinda yule mfalme kwa kishindo kikubwa, kwa sababu alikuwa na usimamizi wa Mungu, alikuwa na nguvu ya Mungu ambayo alienda kupambana nayo. Alimshinda yule mfalme. Kumbuka yule mfalme alishinda vita nyingi ya kuchangiwa na mafalme wengine, lakini Loti, Jesus, Abraham na kajeshi kake yako kadogo alienda akamshinda na akamchukua ndugu yake akamuokoa. So wakati anarudi kutoka vitani, akalakiwa na yule mfalme wa Sodoma, akamwambia Abraham, kwa hili ulilolifanya, mimi leo niko radhi kukupa chochote unachotaka. Sema unataka nini, mali yoyote mimi naweza nikakupa, kwa sababu huyo Mungu wako aliyekuokoa anastahili, yaani na wewe unastahili, nakupa mali zote na nini na nini. Abraham alijibu akamwambia, kwa utukufu wa Mungu, yani kwa jinsi ninavyomheshimu Mungu wangu, ninavyomwamini Mungu wangu, siwezi nikathubutu kuchukua kitu chochote kutoka kwako ili wewe ujitwalie sifa ya kwamba eti umenitajirisha mimi. Sijui umenifahamu hapo? Yaani kitendo cha Abraham kukataa zile mali kutoka kwa yule mfalme ni tayari alishamheshimisha Mungu, alishalitukuza jina la Mungu, Mungu alijitwalia utukufu kupitia Abraham kukataa kuchukua chochote kutoka kwa yule mfalme, kwa maana ndicho ambacho kingetokea kwamba yule mfalme angejitangaza kwamba yeye ndiye aliyemtajirisha nani? Abraham. Wakati Abraham anajua anamwamini Mungu na Mungu kashamwahidi ahadi nyingi na ameshaona matendo makuu sana katika maisha yake ambayo Mungu amemtendea. Kwa hiyo akamkana yule mfalme, akamshusha, akampandisha Mungu kwa kumwambia never.
Sitochukua hata kamba ya kiatu kutoka kwako, sitochukua chochote. Ninachochukua kutoka kwako ni chakula walichokula watu wangu, na hivyo vitu ulivyowapa hao watu wangu kula, kufanya nini, kujikimu, hapo ndicho pekee nitachukua kutoka kwako, na ni cha kawaida tu, umenikirimu mimi kama mgeni wako, lakini sitochukua mali yoyote kutoka kwako. Hapo alionesha uadilifu, alionesha kugharamika, maana angekuwa mtu mwingine, angekuwa amelewa sifa, amelewa utajiri, angekumbuka kule Farao mbona alimpa, na huyu kwani vipi atashindwa kumpa, kwani asipokee, you know? Kwa hiyo alishinda lile jaribu na kuwa mwadilifu mbele za Mungu, na Mungu alipendezwa na Abraham kwa kitendo hicho. Alipendezwa naye sana sana sana, kwa sababu alimpa heshima na utukufu Mungu wake na si yule mfalme. Haleluya! Kwa hiyo mpaka hapo tunaona kwamba Mungu kupendezwa na Abraham ni baada ya kuwa alimpitisha kwenye kitu, alimpitisha kwenye tukio, akamwonyesha neema ambayo anaweza akapata baraka ama tuzo ambazo anaweza akapata kupitia hawa binadamu, na akamkumbusha kile ambacho amemfanyia so far mpaka amefika hapo. Kwa hiyo Abraham akachoose wisely, akafanya chaguzi za kihekima pale kwa kumchagua Mungu na kuacha hayo ya dunia. Okay? Basi katika maisha yetu ya kawaida inaweza ikafika point, hizi shuhuda nazishuhudiaga sana kwa watumishi wa Mungu. Unaweza ukafika point ukawa mtumishi wa Mungu wa viwango fulani. Kuna agents wa shetani wanaweza kuhitaji kwa kutumia, lakini mwanzoni huwezi ukajua kama hao ni maagent wa shetani. Wanataka kukutumia, wanaweza wakakuita wakasema, Bwana, tumependezwa na huduma yako, tunataka tukufungulie kanisa, tunataka uje hapa, uje uhudumu na sisi tafadhali na nini, tutakupatia kila kitu unachotaka, tutakupatia nyumba hapa, tutakupatia usafiri na full furnished, nyumba itakuwa full furnished, tutakupa kila kitu unachotaka. Tunachohitaji kutoka kwako tu uhudumu kwenye kanisa letu. Na wewe nao utasema tu ni kazi ya Mungu, utakubali. Lakini mwisho wa siku watakuwekea masharti labda. Hizo ni shuhuda kutoka kwa watumishi wa Mungu nimezisikia. Mtu anawekewa masharti, sasa tunataka uhudumu katika hizi kanuni, kwamba tunataka uhudumu, useme hivi na hivi, usije ukatamka hili na hili, usije ukafanya hivi na hivi na hivi. My darling, utakuwa tayari unaingia kwenye utumwa. Utakuwa tayari unatoka kwenye kusudi. Utakuwa tayari unatoka nuruni, unaenda gizani, kwa maana utamwacha Mungu, na taratibu ule moto, ile mamlaka iliyo ndani yako, kibali ulichokuwa nacho, yale mafuta ulioshapakwa yatatoweka, na ule moto utazima, na wewe utabaki kapuku, huna chochote, kwa sababu Mungu ndiye aliyekusimamisha na kukupa kibali toka mwanzo. Umemkana na kuchagua vitu ambavyo havimpendezi, kuchagua giza na kazi za shetani. Sijui umenielewa? Kwa hiyo naomba muwe waaminifu, naomba muwe makini. Saa zingine unaweza ukapata kazi ambazo zitakutega, zitakupa vishawishi, vitakupa majaribu ambayo vitakufanya utoke nje ya kusudi la Mungu. Usikubali, simama imara, gharamika katika kumtafuta Mungu, gharamika katika kumtafuta Kristo, gharamika katika kumtafuta Roho Mtakatifu ndani yako. Wapendwa, wokovu si wepesi. Hakuna kilicho, yani ndio maana Mungu anasema, yani ile njia yake haitokuwa ya, yani njia ya Mungu si tambarare. Njia ya Mungu lazima iwe na mabonde na milima, kupanda na kushuka, ili akutengeneze wewe, ili akukumbushe uwepo wake, akukumbushe kwamba yeye ni mkuu zaidi, akukumbushe kwamba yeye ndiye tegemezi lake, yani wewe unamtegemea yeye Mungu na si kitu kingine. Kwa hiyo jamani, mjifunze kunyenyekea, mjifunze kugharamika. Msilalamike tu mimi mwenzenu sijui nitajazwa lini, nitajazwa lini. Nimeshakupa mbinu za kujazwa na Roho wa Mungu.
Kaeni mbali na hivyo vitu ambavyo vinawatoa nje ya uwepo. Mtu na kesho unasikiliza nyimbo za kidunia hizo singeli, unasikiliza sijui kina Diamond au sijui kina nani. Chagua moja. Chagua moja. Unataka kumtumikia nani? Sisemi kwamba okay. Sisemi kwamba hizi nyimbo ni mbaya, lakini kusudi lako ni lipi? Kusudi lako wewe ni lipi? Kusudi lako ni kukua kiroho. Kusudi lako wewe ni kupata ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako ili upate kushinda vitu vingi. Mojawapo ni kushinda nguvu za giza, kulishinda giza. Basi fata kanuni, fata sheria, fata amri, fata mwongozo ule ambao Mungu anapendezwa nao ili uweze kuona uwepo wa Mungu ndani yako. Abudu, sifu, funga ikibidi. Sio lazima uwe na matatizo ndo ufunge. Ne, Funga kuomba, kunani kushukuru. Funga kuomba neema ya Mungu zaidi kwenye maisha yako. Funga kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikue ndani yako. Mbona kuna sababu nyingi za kufunga jamani. Sio lazima uwe na matatizo eti ndio ufunge. Aya? Hapana. Funga kumshukuru Mungu. Funga kuomba hekima, kuomba busara, kuomba nguvu ya Mungu ndani yako, kuomba Roho basi huyo wa Mungu aishi ndani yako. Funga, soma neno la Mungu. Unasema unasoma neno la Mungu uelewi. Unasoma neno la Mungu unahisi hofu ndani yako. Unasema unasoma neno la Mungu unahisi usingizi. Ni maroho hayo, hauna Roho Mtakatifu ndani yako. That's why maroho yamekushinda. Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, hakuna maroho yataishi ndani yako. Hakuna usingizi utausikia, utaushinda tu. Hakuna uoga, hofu. Ngoja niwape shuhuda moja. Mimi mwenzenu kabla sijajazwa na Roho Mtakatifu, nilikuwa naogopa sana vitu vingi. Mojawapo ni maiti. Nilikuwa nisiwezi hata kupita pale mochwari, yani nikifikaga nilikuwa nikifika nani Muhimbili, Mungu wangu ni kupita pale lazima upite. Sasa unaenda Mwaisela kule, sijui unaenda Moi, lazima upite pale nani, pale mochwari. Mama yangu nilikuwa napata wakati mgumu, Yesu. Nilikuwa natetemeka, yani naishiwa nguvu. Sasa nikafiwa na bibi yangu. Nilifiwa na bibi yangu hapo tayari nimeshaokoka, nimejazwa na Roho kama wote. Dada, nina nguvu zangu, mimi sina habari. Saizi yani sasa hivi ndo ninavyokuja kuendelea kujua nguvu za Roho Mtakatifu, ndo nasema ala, kumbe na ndo maana basi sawa. Nawaambieni siku hiyo tena Roho Mtakatifu aliongea na mimi toka nyumbani, ananiambia unaenda kumwogesha bibi yako, kumwandaa bibi yako. Hakikisha wakati unamwandaa useme naye, kwa sababu yule anakuwa anasikia pale. Umwandae, yani useme naye, umwambie maneno mazuri, umwambie asiogope, umwambie kwamba anaenda pahali pazuri, Mungu amempokea na nini, Mungu anaenda kumpokea, awe na amani, aondoke salama, atulie na asilete fujo, yani asiwe na hofu na nini, ili safari hata iwe nzuri na vitu kama hivyo. Nikasema mimi leo wakuosha maiti, mimi wakuandaa maiti, mimi. Nikafika nakwambia nafika mochwari, sina woga. Maiti inatolewa, ndo huyu ndio tunamkagua, yeye ndiye. Kaenda kaoshwa, kavalishwa, kumremba. Mimi ndo nimemremba bibi yangu, nimempaka wanja dada walulu ule umekaa vizuri kweli. Namremba namuongelesha. Bibi yangu alikuwa ni Mhehe, namwambia abe unosile mwiyawe unosile. Naongea naye namwambia umependeza. Umependeza, umekuwa kama bi harusi, unaenda kuonana na mume wako, maana babu ameshafariki. Unaenda kuonana na mume wako bwana sasa. Kwa hiyo utabasamu, upendeze, sijui nini. Tunamaliza kumremba, tumempaka na lipstick dada. Yule bibi alikuwa ametabasamu muda wote. Watu wanaaga maiti wanasema, he, huyu bibi mbona katabasamu, amekufa na amani hivi. Sijui upo. Kabla Jeneza halijafungwa, naambiwa mwambie, ongea naye. Nikaongea naye nikamwambia, be ubitage mola mola mwiyawe, nenda taratibu, uende kwa amani, usisababishe safari ikawa ngumu, sijui nini na nini. Ndio ile jeneza likafungwa. Kanisani hapo naongea naye, jeneza limefungwa, unaambiwa nilikuja kupata shuhuda kutoka kwa dereva wa ule msiba. Ni dereva wa jeshini. Tulipataga gari ya jeshini kwa sababu kuna mama zangu ni wanajeshi. Kwa hiyo yule baba mwendesha hilo gari la misiba ameshapeleka misiba mingi. Akatoa shuhuda akasema, sijawahi kupeleka msiba wa amani kama huu maishani mwangu toka nimeanza kuendesha hili gari. Maana yake nini? Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Mimi nilikuwa ni mwoga wa manyoka haya. Yaani nyoka mimi nilikuwa naogopa jamani, hata nikimuona kwenye TV, nikiona kwenye picha, ninasisimkwa, vinyoleo vinasimama. Nilikuwa nikikutana na nyoka hivi naishiwa nguvu nakaa chini. Kumbe nilikuwa na mipepo ndani yangu, nilikuwa na miroho hiyo imenijaza, ndio inanijaza mahofu hayo na manini. Baada ya kupata Roho Mtakatifu, why? Huyo nyoka mimi namuogopa saa ngapi? Atokee hapa tena ndio kwanza nitamkemea, nitamwambia toka, toka, nitamuongelesha, toka, huna mamlaka humu ndani. Siogopi. Siogopi mchawi mie, siogopi jini. Pandisha jini lako hapa, mimi nitakuangalia hivi. Na kwanza sidhani kama hata kuna jini anaweza akapanda akaniangalia akabaki hapo. Ataondoka tu. Nawapa shuhuda mwingine. Nilikuwa naomba Mungu. Siku hiyo naomba Mungu, nilikuwa naenda kazini. Kwenye hii kazi yangu ya kuigiza. Hii tena hii jua kali. Ninaomba Mungu, naambia Mungu kesho mimi naingia kazini, naomba ulinzi wako Baba, nina vita nyingi, natambua nina vita nyingi Baba, nilinde. Nikasikia sauti ya upole inaniambia, huna haja ya kuomba ulinzi. Wewe hakuna nguvu ya giza itakugusa. Huyu ni wewe. Nimefumba macho naoneshwa kwenye ulimwengu wa roho. Ninawaka moto wa hatari. Yaani ninawaka moto mwili mzima. Moto ule, yani moto mkubwa kama frame hivi. Kubwa. Akaniambia, hebu angalia, kuna kitu chochote kitakusogelea kwa hali hiyo? Nikasema hapana. Akasema basi amini kwamba uko na ulinzi mkuu. Nikasema haleluya. Sasa at that kipindi kile nilikuwa sielewi. Kipindi kile mimi nilijua tu ni ulinzi Mungu kaniwekea. Kumbe ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Maana nguvu ya Roho Mtakatifu ni moto. Yaani ule ni moto ulioko ndani yako. Kama mnakumbuka mitume wale wa Yesu waliposhukiwa na Roho wa Mungu, zilitokea ndimi za moto kichwani mwao. Maana yake ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni moto. Kwa hiyo wewe unayesema unasikia hofu, wewe unayesema unasikia sijui nini, wewe unayesema sijui tafuta nguvu ya Roho Mtakatifu. Tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu. Nimeshawaambia unahitaji kujitoa, unahitaji kugharamika, unahitaji utiifu, unahitaji kuwa mwadilifu katika zile amri za Mungu, kuzishika na kufata miongozo ambayo nimeshaitoa humu ndani. Ni namna gani jamani utapata nguvu ya Roho Mtakatifu na kujazwa kwa haraka? Ni kwa kumtafuta Mungu kwa kiu kubwa isiyokatika. Kiu, yani kiu ile ambayo yani hautoshelezeki wewe, ni kumtafuta Mungu tu kila siku. Acha uonekane chizi, acha utengwe, lakini unakuwa na Yesu. Ukisha kuwa na Yesu Kristo, mama, baba, umemaliza. Acha hata dunia nzima ikutenge, lakini unaye Mungu. Kumbuka hakuna utakachopungukiwa. Hakuna baya litakalo kukuta, kwa sababu daima utaongozwa. Haya, baada ya kusema haya, mimi naona nimalize, maana leo nimeongea sana, leo saa nzima hii. Basi Mungu atusaidie sana kuweza kufikia makusudi yetu, kuweza kufikia hatua za kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu, kumpokea Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu, na kuhakikisha hatumpoozi na kuhakikisha hatumzimi, kwa kuendelea kumsifu Mungu, kuendelea kumuomba Mungu, kujinyenyekeza kwa Mungu, kuendelea kusoma neno la Mungu, kufunga na kumtafuta na kugharamika kwa namna zote ili kuendelea kuchochea ule moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Mungu awabariki sana, na wale wote wenye vita zote mpate huu ujumbe, muelewe, mushike ili mjue kwamba mna uwezo wa kushinda hizo vita zote kama mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yenu. Na inawezekana kwa sababu unakuwa na kibali na mamlaka ya kupita mamlaka yote. Someni Waefeso mtanielewa na maanisha nini. Mungu awabariki sana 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 sana, na awape nguvu ya kumtafuta kwa nguvu, na yeye akawaonekanie katika jina la Yesu, jina lenye mamlaka yote. Ninaomba na kushukuru nikiamini ya kwamba Mungu ameshatenda kwa ajili yetu sote.